Anaitwa Salumu. Salumu alikuwa ni mpambanaji sana, kwani baada ya kumaliza form 4 hakufanikiwa kuendelea na masomo. Hivyo aliamua kufanya biashara yake ya kawaida tu ya kuuza matunda, lakini kwa bahati mbaya biashara hiyo haikuendelea kwa kiasi kikubwa kwa sababu alikuwa na mtaji mdogo sana. Salumu hajakata tamaa, alikwenda kutafuta kazi na kupata kazi ya ulinzi baada ya kupewa mafunzo mafupi ya mgambo. Basi Salumu alipambana sana juu ya kazi yake hiyo ya ugambo na ulinzi. Alipofanikisha, ndio ikawa kwake fursa kubwa sasa ya kuanza kupata ajira za kulinda maeneo tofauti tofauti. Salumu alikuwa makini sana na pesa. Mara tu anapoipata pesa, basi huiweka katika malengo yake makubwa kabisa. Lakini kama unavyojua, kazi za ulinzi mishahara yake ni michache sana ukizingatia na kazi zingine, lakini alimradi mkono uende kinywani. Baada ya kufanya kazi kwa muda takriban wa miaka 2 hivi, Salumu aliona umri wake sasa umefikia kutafuta mke. Salumu alitoka moja kwa moja na kwenda kumshauri dada yake mkubwa ambaye alimfanya kuwa kama mama yake, kwani wazazi wao walikwisha kufa miaka mingi iliyopita. Salumu alikwenda kumshauri dada yake huyo na kumwambia, sasa dada, ni wakati wangu umefika, natamani kuwa na mwenza wangu. Dada yake akamwambia, ni sawa unachokisema kaka, kwa sababu umri na unakwenda na wewe unahitaji kuwa na familia. Lakini dada yake alimshauri jambo muhimu sana na kumwambia kwamba, mdogo wangu Salumu, maisha yalivyo sasa ni tofauti na zamani, enzi za wazazi wetu. Sasa hivi unatakiwa uwe makini sana juu ya mke ambaye unataka kumwoa. Haijalishi anatoka wapi, mjini ama kijijini, kwani maisha ya sasa yamebadilika na kote ni sawa tu, ili mradi upate mwanamke ambaye atakusikiliza, atakuheshimu na kujua utu wako. Maneno hayo aliyosema dada yake na Salumu ambaye ni mtu mzima sasa. Salumu humfanya kama mama yake kwa ushauri na mambo mengineyo. Basi baada ya hapo Salumu aliondoka na kumwambia dada yake atakuja siku nyingine ili wapate kupanga vyema jambo hilo. Dada yake akamwambia, nashukuru sana mdogo wangu, lakini hayo ndio yangu mie ambayo nimejaribu kukushauri kabla hujaamua kupata mwenza huyo. Basi baada ya wiki 2 Salumu alirudi tena kwa dada yake na kuendeleza mwendelezo wa mjadala juu ya yeye kupata mwenza wake. Basi mjadala ulikwenda vyema tu, na baada ya hapo Salumu aliamua kumwambia dada yake warudi kijijini na kutafuta mwanamke huko wa kuoa. Basi walifunga safari mpaka walipozaliwa wazazi wao huko kijijini Ifakara. Huko ndiko wakakuta binti mmoja mzuri sana na binti mrembo mwenye kuvutia alikuwa akiishi maeneo ya Ifakara huko Maenge, hali maarufu sana huko. Basi alikaenda na akakuwa kulikuwa na wenyeji wake, basi walifuatilia mipango yote ya posa na kwenda kumposa binti huyo, na tayari sasa Salumu kupata mwenza wake na kurudi naye Dar es Salaam. Dadake na Salumu alifurahi sana, kwani aliona ni faraja kubwa kwa mdogo wake kupata mke. Lakini vivyo hivyo Salumu naye alikuwa ni mwenye faraja sana, kwani ndoto yake ya kwanza ya kuwa na mke imekwisha timia. Zimebakia ndoto zingine ambazo yeye katika maisha yake anazifikiria zaidi. Basi waliporudi maisha yakaendelea kama kawaida.
Salumu alikuwa akiendelea na kazi yake ya ulinzi kama ilivyo ada, na sasa Salumu anakwenda kazini kama kawaida. Wakati mwingine Salumu hupangiwa shift ya night pamoja na ya day, yaani wakati mwingine huenda mchana na wakati mwingine huenda usiku. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Salumu katika swala lake zima la ulinzi. Basi yule binti alionyesha tabia nzuri kwa awali. Alikuwa akimheshimu sana Salumu na akihakikisha kwamba anamtii mume wake kwa kumsikiliza na kumfuata vile ambavyo anavyotaka. Lakini kadri miezi ilivyokuwa inakwenda, yule binti alipata mashoga wengi hapa Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa ni binti mrembo sana, lakini aliyetoka kijijini. Basi watu wa mjini, mashoga, walimshauri mambo mengi juu ya mavazi na kadhalika. Basi Salumu kama kawaida akienda zake kazini, yule mke wake huzungumza baadhi ya mashoga majirani, na kwa kuwa ni binti mzuri, basi walimshauri sana kumwambia kwamba wewe unajua ni mzuri sana, hivyo unapaswa uvae nguo za aina fulani ili mradi tu upate kuvutia na kuwa mzuri zaidi. Basi yule binti kwa kuwa alikuwa bado ni mshamba, na alijaribu kuwataka ushauri wale wenyeji wake kwa kujua kwamba ni wenyeji walio wema zaidi. Basi akawasikiliza, na wakati mwingine Salumu alijikuta anaombwa pesa za kwenda kununua nguo. Basi Salumu alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake, ingawa mshahara wake ulikuwa haukizi kwa kiasi hicho, lakini Salumu alikuwa anapambana wakati mwingine hata kuosha magari huko kazini na kupata pesa ya ziada ili kuhakikisha mke wake anaishi vizuri na kumpa kile ambacho anakihitaji. Basi mwanamke huyo alianza kutia pamba nzuri na kuanza kusuka misuko mizuri ya kisasa. Basi binti huyo alianza kuwa mrembo sana, kuongezeka urembo kuliko vile alivyotoka kijijini kwa huko Maenge Ifakara. Basi yule binti mashoga walimpenda sana na walikuwa naye karibu kwa kiasi kikubwa sana. Wale mashoga wakati mwingine huongozana naye kwenda naye sokoni. Basi huko sokoni kila mmoja alikuwa akimtazama binti yule akitembea, kwani ni binti aliyekuwa na urembo mzuri sana. Ni binti mrefu kiasi, ana figa nzuri, anavutia, ana macho gorori. Ni binti ambaye ukimwona kwa mtu wa kawaida hivi hivi uliokamilika lazima ushtushwe naye. Basi mashoga wale wakati mwingine humfata binti huyo mke wa Salumu na kwenda naye sokoni, lakini humu manjiani wanapopita, basi kila mwanamume hutetemeshwa na binti huyo, kwani upagawa kumuona urembo wake na uzuri wake. Hali ilikuwa hivyo kwa mke wa Salumu aliyemuoa kutoka huko Ifakara kijijini. Basi Salumu alikuwa kama kawaida anapambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anafanikisha mke wake kuishi maisha mazuri, ingawa kazi yake ilikuwa ni ngumu sana ya kulinda usiku wakati mwingine, na wakati mwingine ukesha mchana na upishana na misukosuko kila aina. Lakini wakati mwingine Salumu hupambana hadi kuosha magari na kuhakikisha kwamba anapata kipato cha kumkizi mke wake huyo ili apate kuenjoy maisha. Mambo yalikwenda kama ambavyo najaribu kukuelezea. Lakini kukumbusha jambo moja tu, ndugu msikilizaji, ndugu mpenzi msikilizaji wa channel yangu ya Mengi Online TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi yule mwanamke baada ya kuwa mzoefu sana sasa na mashoga, basi siku moja alikutoka mwenyewe kuelekea sokoni. Hivi wakati anaelekea sokoni alikutana na kijana mmoja brazameni hivi. Alisimamisha gari yake yule kijana na kumsalimia na kumwambia angeomba ampe lifti ili mradi amfikishe anapotaka kwenda.
Yule binti aliogopa hali ile kwa sababu alikuwa yuko peke yake na alidhani kwamba akipewa lifti basi huenda likatokea tatizo lolote hivi la kutekwa ama kufanyiwa jambo lolote. Basi yule binti alinyamaza kimya, hakumjibu chochote yule kijana. Na kama unavyojua tena vijana wa Dar es Salaam, hakukata tamaa, alimfuatilia taratibu kwa gari mpaka alipofika. Alipofika sokoni, yule binti aliingia sokoni na kununua mahitaji yake, na yule kijana alipaki gari yake na kumsubiria. Alikuwa ni kijana mmoja brazameni mmoja hivi. Kama unavyojua watoto wa mjini wakitaka lao hawashindwi na jambo hata kidogo. Basi yule kijana akamsubiri yule binti, na yule binti alipomaliza mahitaji yake mle sokoni akaanza kufunga safari na kurudi taratibu kuelekea nyumbani kwake. Basi mke wa Sarumu wakati anarudi, yule jamaa sasa akaacha gari yake pale, akaanza kumfuatilia kwa mguu, huku akimwambia maneno mazuri sana. Akamwambia, wewe binti mrembo kama wewe unatembeaje na miguu? Wewe binti mrembo sana, hufai kutembea na miguu. Unatakiwa utembee na gari yako ama uwe na gari ya ziada. Basi yule binti akawa anacheka, mke wa Sarumu, akimtazama yule kijana ananukia perfume nzuri, akilinganisha na Sarumu tofauti kabisa, kwani Sarumu alikuwa na majukumu makubwa sana kiasi kwamba hata kununua perfume ya shilingi 10,000 ilikuwa kwake ni ngumu. Basi yule binti akawa anasikia harufu nzuri kutoka kwa yule kijana, na akimwona kijana yule akitabasamu na kumwambia maneno laini sana, yule binti akawa anaendelea kucheka na kumwambia asante na shukuru kwa maoni yako. Basi kama ilivyo ada tu, vijana wa Dar es Salaam kwa swaga wanatisha. Akamwambia, unajua wewe binti ni mzuri sana na ni binti ambaye ukipata mahitaji yako utakuwa ni binti bomba sana. Basi yule mke wa Sarumu akawa anacheka na kufurahi sana juu ya maneno ya yule kijana. Na yule kijana akaanza kutumbukiza swaga zake za kumhitaji kimapenzi yule mke wa Sarumu. Mke wa Sarumu akamwambia, ni mapema sana kukupa jibu, kwani mimi nina mume wangu. Basi yule kijana akamwambia, hakuna shida, kwani mume ni kitu gani? Mimi niko tayari kumheshimu mume wako na kuhakikisha kwamba na kufanyia kila jambo na mume wako hawezi kujua. Yule mke wa Sarumu akainua sura yake na kumtazama yule kijana. Alikuwa ni kijana handsome mwenye ushawishi mkubwa sana. Basi kama ilivyo ada, yule kijana akamfuatilia, lakini mke wa Sarumu akamwambia, sasa nakaribia kufika nyumbani kwangu, hivyo naomba urudi. Nadhani kesho kama nitaelekea sokoni tutaonana. Yule kijana alilazimisha sana apewe namba ya simu, lakini mke wa Sarumu hajatoa namba hata kidogo. Hivyo alirudi nyumbani na yule kijana aliishia njiani na kurudi zake na kulifuata gari yake na kuondoka kabisa. Basi kama kawaida, mke wa Sarumu arudi nyumbani na kuendelea na mapishi na kumwandalia mumewe chakula cha usiku. Mambo yalikwenda kama ilivyo. Sarumu aliendelea kupambana na kazi yake ya ulinzi kama ilivyo ada. Hivyo mambo yalikuwa ni moto sana juu ya upambanaji, kwani alikuwa ameshakamilisha malengo yake ya awali kupata mke aliye mrembo sana. Basi siku zikapita. Siku nyingine pia mke wa Sarumu akawatoloka mashoga zake na kuelekea sokoni akiwa peke yake. Wakati anakwenda sokoni, yule kijana kama kawaida alimuona, kwani kijana yule alikuwa na duka la jumla pembeni hivi. Hivyo Sarumu alivyokuwa mke wa Sarumu akiwa akipita anamuona haraka sana. Yule alikuwa ni bosi na ana duka la jumla na wafanyakazi wake. Hivyo akimuona yule mwanamke wa Sarumu humfuatilia kiwepesi, kwani dukani kunakuwa na watu ambao wanaendelea na kazi. Basi kama ilivyo kawaida, yule jamaa akawa anamfuata mke wa Sarumu huku akielekea sokoni. Akaendelea kumfuata na kumwenda kumsalimia.
Alivyokwenda akamsalimia, na baada ya salamu mke wa Salumu akacheka sana, akamwambia, hivi wewe unaishi wapi na unanionaga wapi nikipita? Kwa sababu kila nikipita huwa unapenda kunifuatilia. Yule mkaka akamwambia, unajua wewe hujui tu, mimi kila siku nakaa njia hii ili mradi tu nipate kukuona wewe, hivyo nilizishwa sana na wewe kuliko kitu kingine chochote. Mke wa Salumu akafurahi sana kwa kusikia maneno yale ya yule kijana ambayo anasema kwamba kumuona yeye kwake ni faraja kuliko kuona kitu kingine chochote. Basi mke wa Salumu akawa anaelekea sokoni na yule jamaa kama kawaida. Siku hiyo hakuwa na gari, hivyo alikuwa anatembea naye kwa mguu ili akizungumza naye. Mazungumzo yalikuwa ni mazuri zaidi kwa sababu yule kijana alionyesha umuhimu wa yule mdada, kumwambia kwamba wewe ni dada mzuri, hivyo unahitaji usaidiwe na unahitaji kusikilizwa zaidi. Mke wa Salumu akawa tayari kama amemzoea fulani hivi yule mkaka, hivyo alikuwa hasiti kujibu chochote kile anachoulizwa, basi hujibu na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Lakini yule kijana alijaribu kumuuliza mke wa Salumu kwamba mume wako anafanya kazi gani? Mke wa Salumu kwa kuwa alikuwa ametoka kijijini na hajui chochote kile kuhusu mjini, basi alimjibu straight tu, yani kwamba mume wangu mimi anafanya kazi ya ulinzi, hivyo ulinda. Akamwambia analinda wapi? Akamwambia analinda huko mjini, ila siku nyingine huenda usiku na siku nyingine huenda mchana. Basi yule jamaa akaona hii ni fursa nzuri kwake, akamlazimisha mke wa Salumu ampe namba ya simu. Hivyo mke wa Salumu bila kusita akampa namba ya simu kijana yule, na akaelekea sokoni na kijana yule akarudi njiani. Basi mke wa Salumu akaenda sokoni akafanya mahitaji yake na akarudi nyumbani kama ilivyo ada. Wakati anarudi akawa anajiuliza maswali juu ya yule kijana, kwani yule kijana amemwambia maneno mazuri sana ya kumtia moyo katika maisha, na yeye sasa ameshakuwa mwenyeji mjini. Hivyo akijiangalia katika kioo, basi hujiona kwamba sasa nimekuwa ni konki na mzuri na watu wengi wananifuata. Alivyorudi akaendelea na shughuli zake, kupika na kadhalika. Na baada ya hapo mume wake alipokula siku hiyo, Salumu alikuwa anaingia night, hivyo Salumu akaondoka zake kazini kwenda kupambana ili mradi tu mke wake apate kuishi maisha mazuri. Basi yule binti alitumia fursa ile ya kupumzika. Ilipofika mida kama ya saa 3 hivi usiku, yule jamaa alipiga simu, lakini yule binti akawa anaona jina la jamaa lakini hakupokea. Alikuwa na uoga kidogo. Lakini baada ya jamaa kupiga kwa muda mrefu sana, yule binti alipokea simu na kumsikiliza. Jamaa akaanza kumsalimia, mambo vipi? Yule binti mke wa Salumu akamwambia mambo poa. Akamwambia shemeji yupo? Akamwambia hapana. Mke wa Salumu akamjibu akamwambia hapana, leo ameingia naiti, hivyo atarudi kesho mida ya mchana hivi. Basi kama ilivyo ada, yule jamaa aliona ni fursa nzuri kwake kuanza kutumbukiza swaga zake na kuhakikisha kwamba malengo yake yanafanikiwa. Akamwambia unafanya nini saa hizi? Akamwambia nimeshakula, sasa niko kitandani napumzika. Basi yule jamaa akamwambia naomba tuchati kidogo kwenye simu ya WhatsApp. Yule binti akamwambia mimi simu yangu ni kiswaswadu, hivyo siwezi kuchati kwa kutumia WhatsApp hata kidogo. Yule jamaa akacheka sana, kumwambia mrembo kama wewe unatumia kiswaswadu kwa nini? Akamwambia ndicho ambacho mume wangu ana uwezo nacho, hivyo uwezo wa kuninunulia simu ya 400,000, 500,000, 600,000, 300,000 hana uwezo huo, kwa sababu kazi yake haimruhusu kupata kipato kiasi hicho. Basi yule jamaa aliona ni wakati mzuri, ni fursa sasa ya yeye kutia swaga zake zaidi na zaidi. Akamwambia, nisikilize nikwambie jambo moja tu. Najua nikikununulia simu mume wako atastuka. Jifanye kana kwamba unacheza mchezo, lakini mimi baada ya mwezi mmoja nitakutafutia simu kama ya 600,000 hivi, halafu nitakupa, unasemaje? Yule binti akacheka sana, akamwambia, yani uninunulie simu 600,000 ambayo sisi kijijini kwetu unapata kiwanja? Akamwambia, hiyo ni kazi ndogo tu, usingekuwa mke wa mtu hata leo ningekununulia. Akacheka sana yule mke wa Salumu na kumwambia, sawa, nitamwambia mume wangu kwamba anacheza mchezo, lakini nataka mwisho wa mwezi unitafutie smartphone nzuri sana. Nikamwambia hakuna shida. Basi wakaendelea kuchati na kuzungumza. Mazungumzo yalikuwa marefu kwa usiku ule. Mke wa Salumu alijikuta anaongea na kuingia laini juu ya yule mwanamume. Mwanamume alipomhitaji wawe na mahusiano, mke wa Salumu akamwambia ni sawa, lakini mimi nina mume wangu, je, tutafanyaje? Yule jamaa akamwambia usijali, nitajitahidi kutunza siri na kuhakikisha kwamba nakuja kwako wakati wa usiku, siku ambayo yeye atakuwa amekwenda night. Hivyo mimi nitakuja kwako, lakini kwa mawasiliano zaidi. Yule binti akachekecha akili yake, lakini akaona hii ni ngumu, lakini kama ilivyo ada tena Ibilisi anatumia nafasi yake pia. Basi akasema hakuna shida juu ya hilo, tutafanya hivyo. Basi wakalala, wakamaliza mazungumzo yao wakalala. Ilipofika asubuhi, mke wa Salumu alikuwa na mawazo sana. Alikuwa anawaza na yeye kuwa na smartphone kama wenzie, yani mashoga zake. Lakini ukiachana na hilo, alikuwa anawaza juu ya mahusiano ya yule jamaa, kwani alifurahishwa sana na mazungumzo yake ya usiku na alipenda sana. Lakini maswali alikuwa akijiuliza kwamba ikitokea mume wangu atatambua itakuwaje? Akaona okay, ngoja nijaribu nikawatake ushauri mashoga zangu, kwani mimi ni mgeni huku, ingawa nina muda mrefu sasa, lakini kwetu mimi ni Turiani huko, kwetu mimi ni Ifakara huko maeneo ya Maenge. Basi kulikokucha asubuhi, aliendelea na shughuli zake mke wa Salumu. Baada ya hapo alikwenda kwa shoga yake nyumba ya jirani na kumtaka ushauri juu ya jambo hilo. Shoga yake huyo naye ni mke wa mtu, lakini alikuwa ni mapepe kwa michapuko mingi sana. Hivyo alimwambia jambo moja tu, unajua nikwambie kitu mke wa Salumu, haya ni maisha. Kama umetokea doni kama huyo na wewe ulivyo mzuri kiasi hicho, basi usiache nafasi hiyo, ila nakufundisha jambo moja tu ambalo unatakiwa uwe nalo makini sana. Mke wa Salumu akamwambia, nifundishe shogangu ili nipate kujua jambo gani hilo ambalo natakiwa niwe nalo makini sana. Akamwambia, jambo ambalo unatakiwa uwe nalo makini sana ni kuhakikisha kwamba mume wako asijue chochote kinachoendelea. Hivyo unatakiwa uwe makini na umwambie jamaa kwamba asipige simu wakati mume wako yupo. Hivyo unatakiwa uwe makini juu ya hilo. Basi mke wa Salumu akamsikiliza shoga yake, kwa sababu ni shoga yake ambaye anamwamini sana kuliko mwingine. Hivyo akachukua ushauri huo na kuenda zake nyumbani na kuendelea na shughuli zingine. Salumu akarudi kutoka kazini akiwa amechoka sana, kwa sababu siku hiyo alidabo, na baada ya hapo alikuwa akiosha magari ya mabosi kule kazini. Hivyo Salumu alirudi na pesa kidogo nzuri nzuri. Alipofika nyumbani akamkuta mke wake, akamuhagi, hivyo akamuomba amtengee maji ya kukoga, akakoga ili apate kupumzika. Mke wake akamtengea maji ya kukoga vizuri kabisa. Salumu akakoga, alipomaliza kukoga akala na akamuomba mke wake ili apate kulala kidogo, kwa sababu amekesha siku mbili, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuto kulala kabisa. Basi mke wa Salumu kama ilivyo ada akamwambia mume wake ruksa, nende akalale. Basi mke wa Salumu akakaa pale, akawa anaendelea kufanya shughuli zake ndogo ndogo za nyumbani. Mara kidogo Salumu kesho yake kama kawaida anakwenda zake kazini day sasa. Yaani siku hiyo Salumu hakwenda usiku, hivyo alikwenda asubuhi na kurudi mchana wake. Wakati anaenda kazini Mr. Salumu, mke wake huku alikuwa na mawazo mengi sana juu ya lile jambo lake kuhusu yule jamaa. Basi alikuwa hana vocha yeye. Akajaribu kumtafuta yule jamaa kumwambia simu yangu haina vocha. Hivyo yule jamaa alimrushia shilingi 40,000 kwenye Tigo Pesa na kumwambia kwamba hiyo ni vocha tu. Mke wa Salumu alipagawa sana. Wakati huo Salumu ndo amekwisha ondoka kwenda kazini. Akajiuliza maswali kwamba nikimwomba mume wangu hela vocha huwa unipa 2,000, wakati mwingine hunipa buku, lakini nimemwomba huyu jamaa hela ya vocha amenipa shilingi 40,000. Inaonekana huyu ni bora zaidi kuliko hata mume wangu. Akaanza kuingiwa na fikra ambazo si sahihi, lakini kutojua ndicho kilichomfanya awaze hivyo. Basi mke wa Salumu alifurahi sana juu ya ile 40,000, hivyo alichukua vocha ya shilingi 3,000 na ile pesa yake nyingine aliweka akiba, na alimrushia shilingi 20,000 mama yake huko kijijini kwenye Tigo Pesa na kumwambia, mama, nakupa hiyo pesa ya soda. Mama yake huko kijijini Fakara alifurahi sana kwa kuona anapewa 20,000 kwa ajili ya soda tu. Basi alijua kabisa mwanaye sasa huko mjini anaishi maisha yaliyo bora zaidi kuliko hata huku. Hivyo alifurahi sana mama yake huyo. Mke wa Salumu bwana akaanza kuchati na yule kijana kama ilivyo ada. Kijana wakachati wakachati, lakini alikuwa mjanja naye akamwambia kwamba mida hii mara nyingi mume wangu huwa ndo anarudi, hivyo naomba tuache kuendelea kuchati, tutachati mara tu atakapoondoka kesho. Basi baada ya kutamka ile kauli, baada ya kama dakika 20 hivi, Salumu akaingia kutoka katika kazi yake ya ulinzi na kwenda kugonga hodi na kumfungulia na kumuhagi mume wake na kuanza kukaa chini na kuzungumza masuala mazima ya kifamilia. Mambo yalikwenda hivyo. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, yule binti mke wa Salumu alikuwa mzuri sana, yani anazidi urembo, kwa sababu jamaa alikuwa anampushpush kwa viera, ingawa hawajaanza mahusiano ya kukutana kimapenzi. Basi siku inayofuatia Salumu alipewa kazi ya dabo, yani kwenda kudabo na kazi ya kuingia night kama ilivyo kawaida katika kazi yake ya ulinzi. Basi alimwaga mke wake kumwambia kwamba kesho, yani naingia asubuhi napiga mpaka usiku, lakini pia kesho kutwa taunganisha, hivyo mimi nitarudi mtondogoo, yani siku baada ya kesho kutwa. Mke wake Salumu akasema, safi, hakuna shida mume wangu, mimi nakuombea dua na nakutakia kila laheri juu ya utafutaji wako, ili mradi tu mambo yawe sawa kabisa. Wakati huo Salumu anapambana, bado Salumu hajafanikiwa kuwa na mtoto na mke wake huyo, kutokana na mke wake alikuwa na matatizo ya chango, hivyo alikuwa akipambana pia kwa waganga wa kienyeji pamoja na madokta kuhakikisha kwamba anakaa katika level nzuri. Mambo yakaendelea kama hivyo. Salumu akaondoka zake kuelekea huko kazini. Kwa siku ile alikuwa anaenda night na mke wake alibaki pale nyumbani kama ilivyo ada. Salumu alipokwisha ondoka mke wake na Salumu alipomaliza kazi zake kura, alienda zake kitandani na kupumzika. Haikuwa usiku sana, ilikuwa mida ya jioni tu, kama mida ya magharibi hivi. Alipopumzika aliona simu ya jamaa ikipiga na kumuuliza vipi. Kwanza alituma SMS, kamuuliza vipi, yupo bwana mkubwa? Yule mwanamke akajibu kwamba amekwisha ondoka na hivyo anaenda kukaa huko siku mbili kwa sababu mwenzake hayupo zamu, hivyo ameenda kudabo.
Yule jamaa aliona ni wakati mzuri sana wa kufanya fursa hiyo kwake, kwa sababu alikuwa anamtamani sana mke wa Salumu. Akamwambia, sasa tunafanyaje? Na leo ndio ameenda naiti, tutaonanaje? Mke wa Salumu akamwambia jambo moja tu, mimi bwana siwezi kuja unapotaka wewe, na siwezi kutoka hapa nje ya nyumbani. Kama una moyo tusubiri mida ya saa 3, saa 4 hivyo au saa 5, watu wote wamekwisha lala humo nilipopanga, nitakufungulia mlango huje kama unaweza hilo. Kama ilivyo ada, si unajua tena wanaume wa kibongo katika swala zima la umalaya kwao ni jambo la kawaida tu, hawaogopi na hawajali chochote kile, na ukizingatia ni kijana ambaye ana pesa na anatamani kuwa na mke wa Salumu. Basi ilipofika mida ya saa 5 usiku, yule jamaa alimpigia mke wa Salumu na mke wa Salumu akamwambia, akamwelekeza mpaka nyumbani kwake na akamwambia njoo, kwa sababu watu wote saizi wamekwisha lala, hivyo nitakufungulia mlango, najifanya kama nakwenda msalani, utaingia na nitakuelekeza chumba cha kuingia. Basi hali ilikuwa hivyo. Yule jamaa akapiga moyo konde, kama unavyojua tena vijana wa kisasa wakipenda sehemu basi hawaangalii chochote, na Waswahili husema mapenzi ni upofu. Basi yule kijana hakuogopa chochote, aliingia na alifunguliwa mlango na kuingia katika chumba cha Salumu. Wakati huo Salumu anapambana kule na maisha, yuko naiti, amekwenda kupambana kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda kuwa sawa kabisa. Basi yule mwanamke kwa mara ya kwanza anaanza kumsaliti mume wake. Ameingia na yule kijana katika chumba cha Salumu alichopanga Salumu. Basi wakaanza kula dunia yao kama ilivyo ada. Mambo yalikuwa ni moto humo ndani, na yule jamaa alipagawa sana juu ya mke wa Salumu, na mke wa Salumu alizidi kuchanganyikiwa juu ya jamaa, kwani jamaa ni handsome, jamaa ni mbeba nondo, yuko body inaonekana nzuri kabisa ukilinganisha na Salumu kazi yake ya ulinzi. Jamaa alikuja akinukia, alikuja alibeba simu 3 hivi nzuri kubwa zaidi, na alimwambia mke wa Salumu kwamba anatamani nikuachie hata simu moja, lakini mume wako atakuuliza maswali mengi sana. Akamwambia ni kweli unachokisema, lakini nitajitahidi nami nipate smartphone. Akamwambia usijali. Basi mambo yakaendelea hivyo, wakawa wanafanya yao hapo. Yule jamaa alilala mule kwa mke wa Salumu. Ilipofika alfajiri mida kama ya saa 10 hivi, mke wa Salumu alifungua mlango na kuangalia, so avona hakuna tatizo lolote, basi alimtoa jamaa ghafla. Jamaa alimwachia mke wa Salumu shilingi 400,000, kitu ambacho kilimpagawisha sana mke wa Salumu, kwamba tangu aolewe na katika maisha yake hajawahi kuzihesabu 400,000 ambazo ni mali yake. Hivyo hata Salumu wakati mwingine humpa tu 50,000 kwa ajili ya mahitaji ya chakula na nini, na pesa ndogo ndogo kwa ajili ya mahitaji mengine. Hivyo ile pesa shilingi 400,000 ilimpagawisha sana, na kumuuliza, hii yote ni yangu? Akamwambia ndiyo, hiyo yote ni pesa yako, na hivyo pesa hiyo unaweza ukafanya matumizi yako mengine madogo madogo. Mke wa Salumu alipagawishwa sana na kile kipato, kwa sababu show moja kwa shilingi 400,000, kitu ambacho katika maisha yake hajakitegemea hata kidogo. Basi alipochukua ile pesa akaificha ili mume wake asione, na akaendelea akamtoa yule jamaa, na jamaa akaondoka zake alfajiri, na yeye akaendelea kulala. Alipofika asubuhi, alipomaliza kazi yake, akaenda kwa shoga yake yule aliyekuwa akimtaka ushauri kwa mara ya kwanza. Akachukua shilingi 30,000 akaenda nayo, akaanza kwenda kumpa mchapo shoga yake, kumwambia kwamba shoga yangu, jambo limekamilika. Lakini akamhadisia kilichotokea mwanzo mpaka mwisho na kumwambia kwamba nimepewa shilingi 400,000, hivyo nimekuletea shilingi 30,000 hii kama zawadi kwa ushauri wako ulio mzuri. Yule shoga akacheka sana, wakapeana mikono.
Kama unavyojua tena walivyo wanawake, wakiwa na mambo yao ya kupeana ubuyu, wakifurahi sana basi hupeana mikono na kutamka maneno yao wenyewe ya kimahaba zaidi. Walizungumza na shoga yake akaendelea kumpa kitchen party baada ya kupewa ile 30,000 ilimpagawisha kidogo na kuanza kutoa kitchen party kipya kabisa, kumwambia kwamba usimwache, huyo ndio mtu sahihi, lakini zingatia sana kumheshimu Salumu, kwani Salumu ndio mume wako aliyekutoa huko kijijini na kukuleta hapa mjini. Basi yule mke wa Salumu akasema, usijali, hilo mimi nitalifanya na nitahakikisha kwamba Salumu ajui, lakini ya kwangu yanakwenda. Hivyo nataka kwenda kumtumia mama kama shilingi 100,000 hivi ya matumizi. Yule mwanamke ambaye ni shoga yake akamwambia, fanya hivyo mapema sana, kwani hiyo ndiyo faida ya kuwa na kidumu. Basi maisha yalikwenda hivyo. Alirudi nyumbani kwake mke wa Salumu na kuendelea kupika, kwani siku hiyo ndiyo Salumu alikuwa anatakiwa kurudi mapema mchana. Hivyo alivyorudi, alivyoenda nyumbani pale, mke wa Salumu akaendelea na mapishi. Baada ya kupika, baadaye Salumu akarudi akamwandalia chakula. Wakati huo amekwisha tuma pesa ile kwenye Tigo Pesa ya mama yake. Na mama yake huko kijijini anafurahi sana kwa kuona kwamba anatumiwa pesa nyingi sana na kujua kweli sasa mwanangu amepata mume, kumbe zile anapewa na michapuko. Basi hali ilikuwa kama hivyo. Salumu akaendelea kula chakula na kuendelea na maisha na mkewe kwa siku hiyo, na kesho yake Salumu alipumzika. Hivyo yule mwanamke alimtumia meseji yule jamaa kumwambia kwamba asipige kwani Salumu yupo. Hivyo alifanya hivyo. Mambo yakaendelea. Siku inayofuatia Salumu akaenda dei kama kawaida, akarudi. Lakini mara tu anapotoka Salumu, mwanamke yule huchukua simu na kuanza kuwasiliana na yule jamaa. Basi ilipita kama wiki moja hivi, Salumu hakwenda night. Alikuwa anakwenda day tu na kurudi, lakini mwanamke yule alikuwa yuko makini sana. Wakati Salumu anatoka, anaendelea kuchat na yule jamaa, na Salumu anaporudi basi hufunga kila kitu. Salumu alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Yeye alichukua ni jambo la kawaida tu, na wanaishi vizuri na mke wake na hakuna baya lolote. Basi maisha yakaendelea hivyo. Siku moja baada ya wiki mbili hivi, Salumu alipewa tena night ya kudabo, kwani wakati mwingine akidabo hupewa pesa nyingi. Hivyo alimwaga mke wake kama ilivyo kawaida yake, kumwambia kwamba leo nakwenda night siku mbili. Basi mke wa Salumu akamwombea dua mume wake, kumwambia nakuombea dua mume wangu, night yako iwe nzuri, upate pesa ili tufanye malengo yetu. Salumu alifurahi sana kwa kuwa alikuwa anampenda sana mke wake, na hivyo mke wake alikuwa pia anampenda Salumu, ingawa naye amepata mchapuko sasa, penzi limeama kidogo, lakini hakuonyesha tofauti yoyote akiwa na Salumu. Akamkumbatia Salumu na kumwaga na kumwambia night njema mume wangu. Salumu alipata faraja sana na kimwili kilianza kuja kwa sababu amepata mke ambaye anamthamini, lakini hajui kilichomo ndani ya moyo wa mwanamke huyo. Maisha yakaenda hivyo. Salumu akaondoka zake kwenda night, na yule mwanamke alikwisha nogewa sasa. Akampigia simu yule mwanamume, wakafanya kama walivyofanya mara kwanza. Alipofika mida ya usiku, akamfungulia na kumwingiza yule mwanamume na kuendelea na vyakula vyao vya usiku. Mambo yakaenda hivyo. Ilipofika mida ya saa 7:30 usiku, yule mwanamume alipata ghafla ugonjwa wa kichwa. Yaani kichwa kilimuuma sana akiwa mule ndani kwa mke wa Salumu. Mke wa Salumu akamwambia, unajisikia vibaya sana? Akamwambia kichwa tu kinauma ghafla, sijui ni nini, unajua tangu mchana sikupata usingizi. Alichokuwa anasema yule mwanamume kumwambia mke wa Salumu wakati wako ndani ya chumba cha Salumu. Wakati huo Salumu anapambana huko kukulinda, yuko naiti, analiwa na mbu kuhakikisha kwamba maisha yeye na mkewe yanakwenda.
Basi lile jamaa wakati limekwisha ingia mure kwa nyumbani kwa Salumu, katika chumba cha Salumu, kama ilivyo ada walivyofanya mara kwanza, ndicho walichokifanya kipindi cha pili. Akamfungulia usiku akaingia. Basi ilipofika mida hiyo ya usiku mkubwa, yule mwanamume alianza kusikia vibaya, kichwa kinamuuma, na kumwambia yule mke wa Salumu kwamba anasikia kichwa kinaniuma. Mke wa Salumu akamwambia, tukitoka nje hapa watu wanaweza kwenda chooni wakagundua nini nafanya. Hebu ngoja nijaribu kupekua panado humu katika draw zangu, kwa sababu huwa naekaga akiba za panado. Tunajua tena sisi wanawake wakati mwingine huwa tunapata periodi inakuja na tumbo kali, maumivu, hivyo tumeweka panado kama akiba. Hebu ngoja nichukue hizi panado nijaribu kukupa, labda kichwa kitatulia. Wakati huo wako katika chumba cha Salumu, wameshakula dunia yao na kichwa kimeanza kumshika yule kijana. Basi mke wa Salumu akatafuta ile panado na kumkabidhi yule kijana na kumpa na maji ipate kunywa. Alipomaliza kunywa ile panado, yule mwanamume ghafla alianza kusikia kichwa kinagonga zaidi na zaidi. Hivyo alimtaka mke wa Salumu watoke nje ili mradi tu apate kuondoka, lakini amsindikize mpaka anapokwenda. Mke wa Salumu akamwambia, huu ni usiku sana kiukweli, na nikitoka hovyo watu watagundua nini nafanya, hivyo nakuomba sana sana uvumilie, ikifika mida yetu kama ya saa 9 hivi saa 10 basi nikutoe. Basi ilipofikia muda huo, yule kichwa kimezidi kiasi kikubwa sana mpaka anatoa machozi. Basi kama ilivyo ada, kifo huja ghafla siku zote, kwani Mungu ndiye hupanga katika hali hizo. Yule kijana akazidiwa sana na akakata roho ndani ya chumba cha Salumu ambaye alikuwa akifanya mapenzi na mke wa Salumu. Basi kijana yule akafariki papo hapo. Basi mke wa Salumu alichanganyikiwa sana, kwa sababu hakuwahi kufikiria jambo kama hilo katika maisha yake. Alichanganyikiwa kwa kweli, alishindwa ajue aanze kufanya nini. Wakati huo kijana amekwisha kata roho na tarehe yake imekwisha fikia, lakini cha ajabu zaidi ni ndani ya chumba cha Salumu, na yeye alimuingiza bila watu kujua. Hivyo alipagawa sana mke wa Salumu. Alifikiria nini afanye huku akichanganyikiwa, kwa sababu kama ilivyo ada, mtu anapokufia ndani kwako unachanganyikiwa kwa kweli na unakosa jibu la kujibu. Basi alijikuta akitetemeka, akizunguka ndani ya chumba na kutojua chochote anachotaka kukifanya. Lakini amekumbuka kwamba shoga yake yule ambaye anamshauri mambo yupo, lakini kwa muda ule shoga yake alikuwa tayari yuko na mume wake, hivyo alishindwa kumpigia simu na kumwambia kitu gani kinachoendelea. Akawaza sana na kuona sasa ni mtihani mkubwa. Hivyo mule ndani ya nyumba waliopanga kulikuwa na mdada mmoja wamezoeana sana, hivyo akaona bora aende kumgongea, kujifanya kana kwamba yeye anaumwa, ili amnongoneze na kumwambia kitu gani kimejitokeza. Alivyogonga ilikuwa ni mida kama ya saa 8 saa 9 hivi. Basi yule mwanamdada akatoka na akamsikiliza. Wakati huo yule mwanadada pia alikuwa na mume wake ndani amelala. Akamsikiliza, akamwambia, shoga yangu, nimepata mtihani. Akamwambia, mtihani gani? Ndani kuna mtu amefariki. Yule dada kwa kuwa anamjua Salumu akamwambia, nani, mume wako Salumu? Akamwambia, hapana shoga yangu, unajua tena nilikuwa najaribu kuchepuka, hivyo yule mkaka kumbe alikuwa na maradhi, anaumwa, amekufa ghafla, sijui nafanyaje. Yule dada akamwambia, hili swala ni zito kidogo, kwa sababu kufiwa na mtu ndani ni swala la kipolisi zaidi. Mimi kwa kweli nashindwa niseme nini, ila ngoja nimwambie mume wangu kama kuna uwezekano wa kusovu basi tujue tunafanyaje. Basi yule binti akamwamsha mume wake. Alipomwamsha mume wake akamwelezea mume wake, akasema da, yani mchapuko amekufia ndani kwa Salumu.
Sasa inakuwaje hapo? Unadhani Salumu akilijua hilo inakuwa vipi? Yule akamwambia, hebu tuangalie jinsi gani ya kumsaidia tu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Basi yule mwanamume akainuka na yule mwanamke wake wakaingia mpaka ndani, wakamtazama yule jamaa, kweli alikuwa amekwisha fariki, amekuwa baridi sana. Hivyo cha kwanza wakafanya wakamfunika, na baada ya hapo akamshauri mke wa Salumu kwamba hapa hakuna namna sasa, haya maji yamekwisha mwagika, lazima ijulikane, kwa sababu askari watakuja, na bila kujulikana hili tutakuwa wote humo tuna hatia. Mke wa Salumu akazidi kuchanganyikiwa na kutojua nini afanye, kwa sababu maji yakishamwagika hayazoleki, na jambo ndilo limekwisha tokea, na yeye alikuwa anafanya usaliti bila mwenyewe kujua. Hivyo kilichotokea kwake ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Basi yule jamaa akapiga simu polisi. Alipopiga simu polisi, polisi wakaja pale, kukawa kuna kucha sasa alfajiri. Walipokuja polisi na kumsikiliza maelezo yake, akamwambia huyu ni mume wako? Akamwambia hapana, huu ni mchepuko tu. Akamwambia sawa, lakini cha msingi lazima tumpate mume wako kwanza, kwa sababu hiki chumba kinamilikiwa na mume wako. Yule mwanamke alipagawa sana kusikia kauli hiyo ya polisi, na kwa kuwa wale ni mapolisi alishindwa kuwakataza. Hivyo alipigiwa simu Salumu na kuambiwa haje nyumbani haraka. Salumu wakati anapigiwa simu kule, alijua mke wake anaumwa sana, hivyo alilazimika kuchukua pikipiki kwa gharama kubwa sana kuhakikisha anawahi kufika kwa wakati. Alipofika pale akakuta maaskari na akapagawa, akamkuta mke wake amepigwa pingu na akakuta maelezo ambayo yametokea ni mazito sana. Akaambiwa kuna mtu amekufia ndani kwako na amekufa usiku na alikuwa anafanya mapenzi na mke wako. Salumu moyo ulimdunda sana na alibubujikwa na machozi. Salumu alizungumza maneno mazito sana kusema, mke wangu, nimekukosea kitu gani mimi? Nilijaribu kupambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unaishi maisha mazuri, lakini kitu gani kimekupata mke wangu mpaka unapata haya makubwa zaidi? Da, Salumu alisikitishwa sana na kusema, kweli wanawake mwalimu wenu ni kipofu, hivyo wote mko sawa tu. Da, alipagawa sana Salumu. Basi Salumu kwa kuwa aliitwa na maskari pale, aliwajibika kutoa maelezo kwamba huyu ni mke wangu na huyu jamaa mimi simtambui, nadhani alikuja tu kutembea na mke wangu, lakini mimi sijui lolote linaloendelea. Hivi polisi wakamwambia hakuna shida, kwa kuwa wewe ndio mwenye chumba, sisi tunaondoka na huyu mhusika mkeo, hivyo na huu mwili tunaenda nao ili kupata maelezo zaidi, lakini tunakuomba na wewe twende ili ukatupe maelezo zaidi. Basi Salumu akaondoka, na alipofika kule akatoa maelezo. Baadaye Salumu akampigia simu dada yake na kumpa maelezo. Dada yake alisikitishwa sana, kwani walipambana sana kumpata mwanamke huyo, lakini alisema, mdogo wangu usikate tamaa, kikubwa ni mwanamke amefanya makosa hayo, basi likiisha hilo achana naye, mwache aende kwao. Basi swala lilikwenda na kufanya uchunguzi, kwa kuwa yule kijana alivyopimwa hakukutwa ameuawa na kitu chochote kile. Walivyompima tu walimuona kumbe kijana alikuwa na matatizo ya presha, hivyo alikufa ghafla. Baadaye yule mwanamke aliwekwa misukosuko kidogo kama wiki 2-3, na baada ya ufuatiliaji zaidi basi aliachiwa, na hivyo Salumu alimkusanyia kila kilicho chake na kumpa talaka, na yule mke wa Salumu kurudi zake kijijini. Lakini wakati amerudi kijijini alikuwa anabubujikwa sana na machozi na kusikitika sana kile kitendo ambacho alichokifanya, kwani alishauriwa na mashoga, lakini wakati mwingine alifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, na kilichomfanya aumie zaidi, Salumu hakuwahi kumfanyia kosa lolote, na Salumu alimwonyesha mapenzi ya dhati, na Salumu alimfanyia kila lililo jema, lakini yeye malipo yake ndiyo hayo aliyoyafanya. Basi Salumu alikuwa amekonda sana na kuwaza sana kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kwa sababu alimzoea sana mke wake na alikuwa na malengo makubwa sana juu ya mke wake.
Hivyo mke wa Salumu alichomfanyia Salumu ni kitendo cha maumivu makali sana kwa Salumu. Ingawa amemwacha, lakini bado anaumizwa sana katika moyo wake. Basi yule mwanamke akarudi kijijini huko Ifakara, na Salumu akawa anaendelea na shughuli zake kama zilivyo ada. Basi kila mtu alikimuona Salumu anampa pole juu ya yale yaliyomkuta. Salumu neno lake kubwa alichokuwa anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijulisha ukweli, kwani Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Hayo ndio maneno aliyokuwa akiyasema Salumu. Maisha yakaendelea hivyo, lakini yule mwanamke kule akawa anapagawa sana, kwa sababu amekwisha zoea Dar es Salaam na alikuwa anatafuta namna jinsi gani atarudi Dar es Salaam. Lakini naye alikuwa anaona aibu kurudi Dar es Salaam kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa sana. Hivyo huko nyumbani kwao kila mtu alimsema vibaya, naye alijisikia vibaya sana kabisa. Na yule shoga yake alimkataa kabisa, kuona sasa limebumburuka hivyo alimkataa kana kwamba yeye ni mshauri wake, lakini hakumshauri jambo lolote lililo zuri. Baada ya kusikia tukio hilo, shoga yule yule ndiyo alikuwa anasema huyu ana akili, utamwingizaje mwanamume katika chumba cha mumeo? Hivyo wakati namshauri alikuwa hajui kwamba kitu gani kitatokea, lakini Mungu ni mjuzi zaidi kuliko anavyofikiria mwanadamu. Basi ikapita kama mwaka mmoja hivi, Salumu akaanza kusahau ile hali na kuanza kupambana, lakini Salumu tena akawa hana nia ya kutaka kuoa kwa wakati huo, kwa sababu aliona kwamba yaliyomtokea ni mazito sana, hivyo aliona ni bora apambane juu kwanza ya maisha yake. Basi ikaenda hivyo, yule mwanamke alivokaa kule kijijini Ifakara, kwa kuwa alikwisha zoea mjini na alikuwa na kipesa chake kidogo, hivyo alilazimika kurudi Dar es Salaam na kuanza maisha mapya. Alivyorudi Dar es Salaam, mwanamke wa Salumu akawatafuta mashoga zake wale wa zamani. Aliwapata baadhi, lakini akaanzisha mashoga wapya kabisa huko mitaa ya Magomeni. Basi huko alikutana na mashoga mami ambao mara nyingi hufanya biashara za ngono na wale ambao wanajiuza lakini ni malaya hasa wale. Basi akakutana nao na kuunga nao urafiki, wakawa wanaishi maisha ya kwenda klabu, wanarudi wanafanya shughuli zingine, na alipanga chumba kizuri tu yule mke wa Salumu, na kwa kuwa alikuwa kama amedata fulani hivi, basi hivyo akawa anaishi maisha ya hovyo hovyo. Basi kila mwanamume alikuwa anabadilisha kama nguo, kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa na yeye. Akawa anawafuata mashoga zake hao na kwenda huko kujiuza na kurudi wakati mwingine. Hayo ndiyo alikuwa maisha ya mke wa Salumu. Hali ilikwenda hivyo kwa muda mrefu sana. Wakati huo Salumu akaendelea kupambana na kazi yake ya ulinzi na akafanikiwa kujenga. Akahamia katika nyumba yake Bwana Salumu. Lakini alipohamia katika nyumba yake Salumu hakuwaza kabisa kuoa mwanamke kwa sababu alifanyiwa jambo zito sana, hivyo alikuwa anaumiza sana kichwa, nani anaweza akawa sahihi katika maisha yake. Yule mwanamke aliporudi mjini na kuanza biashara za umalaya, kwa sababu alikwisha changanyikiwa. Kila mwanamume alikuwa akikutana naye akimueleza swala la ndoa, wanamume kama walivyo tena chapa ilale, wanapiga kwa kuwa washamuona ni mrembo sana, wanapiga wanaondoka, wanashindwa kuishi naye. Basi akawa kama amepata mkosi fulani hivi, kila mwanamume alikuwa anamtumia na kuachana naye. Yule mwanamke alikuwa anamwaza sana Salumu na kumkumbuka kwamba Salumu alikuwa ni mwanamume bora sana kwangu. Lakini kila akijaribu kumpigia simu Salumu alikuwa anamwambia jambo moja tu, ulichonifanyia ni kikubwa sana, hivyo mimi nimekuwa mvumilivu sana mpaka kuachana na wewe kwa usalama. Angekuwa mwanamume mwingine angekuchoma hata kisu, lakini mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, endelea na maisha yako. Yule mwanamke akiambiwa vile hupagawa sana na kuendelea kutafuta wanaume wengine, na kawa kama kawaida wanapiga wanaondoka.
Yule mwanamke wa Salumu amefanya mambo hayo hapa Dar es Salaam na mashoga zake wengine, lakini mwishowe sasa akaanza kupata matatizo ya kuumwa, na alipokwenda hospitali kupima alikutwa ameathirika. Hivyo aliondoka zake kijijini na kwenda kuishi huko, na huko akaendelea kuugua kwa takribani mwaka sasa na nusu. Hivyo mke wa Salumu ameathirika na ukimwi baada ya kurudi Dar es Salaam kufanya mauzo, kufanya uasherati kwa ajili ya kupagawa kwake, na kila mwanamume aliyekutana naye kwa kujua yeye ni mrembo zaidi, basi alimpa penzi na watu walifanya alichotaka na kuondoka, hawakumjali kwa chochote kile. Hivyo mwanamke huyo amekwenda huko na sasa amepatwa na umauti, amefariki. Salumu hakusikia chochote juu ya kifo cha mwanamke yule. Hivyo Salumu akaendelea na maisha yake, na baada ya hapo alimuomba Mungu sana amjalie mke mwema. Salumu baada ya kuhamia nyumbani kwake alioa mwanamke mzuri sana kutoka kijiji cha Mtwara, na sasa amepata mke aliye mwema kabisa, mwenye kumsikiliza, mwenye kumtii na mwenye kuthamini kazi yake Salumu ya ulinzi na kumheshimu katika hali zote. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Salumu na mkewe. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Ni mimi mtunzi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Usisahau kudondosha comment yako. Asante kwa kunisikiliza.